Na msoma risala ambayo imesheheni maelezo yote ya historia ya wanawake majasiri ambao walishiriki maandamano ya kudai haki za wanawake. Desturi hizo zilizotangulia zimeendelea kumweka mwanamke kwenye nafasi ya chini na kumtaka mwanamke kutumika, lakini asipate haki ya jasho lake linalotoka. Serikali yetu iko makini na kwa kweli kupitia maelekezo ya serikali hii ni kuwa sasa zile rasilimali ambazo zimetengwa kumsaidia mwanamke, kumwezesha mwanamke huyu anayechapa kazi ndani ya mkoa wetu, kwa mwaka huu pekee tunazo zaidi ya shilingi milioni 1 na milioni 20 na milioni 200 ambazo zinatakiwa kwenda kwa wanawake, vijana ambao tunatambua ndani ya vijana na wanawake pia wamo, lakini kwenda hizi fedha hizi pia kwenda kwa walemavu ambao na wanawake walemavu pia wamo. Kwa hiyo nataka kusema wakurugenzi mlioko hapa, hizo fedha kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi, zinatakiwa zifike, ziende kwa walengwa bila kubakiza, bila kuzembea. Na mkurugenzi ambaye atashindwa kufanya hivyo, ni wazi atakuwa amekiuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini na sisi ambao tunamsaidia kwenye mikoa tutasimama kidete kuhakikisha kuwa hizi fedha zinakwenda. Niwahakikishie wanawake ambao mko hapa leo, kujiunga kwenye vikundi kunatuondolea unyonge, sababu ukiwa peke yako ndio unatoa nafasi ya kuonewa zaidi. Lakini hata mwelekeo wa kutoa fedha zile za halmashauri, hata zile ambazo ziko kwenye vyombo vyetu vya kifedha, mmeona mabenki yaliyoko hapa, tuna benki ya Posta, tuna benki ya BOA, tuna benki ya NMB, tunayo CRDB, tunayo benki ya Azania. Zote zinawaangalia wanawake zaidi wakiwa kwenye vikundi. Lakini kama ambavyo nimekuwa nasisitiza, vikundi hivi vifanyiwe kazi na wataalamu walioko halmashauri. Wana vikundi, kufanyiwa kazi ni haki yenu na sio msaada. Kwa hiyo mna haki ya kudai na kutoa taarifa pale ambapo mnaona hamtendewi haki, kwa sababu hii ni haki yenu na mnawajibika kuidai. Tunafanya sisi wanawake, na kwa kutambua na kuendana na kauli mbiu hii ya kidunia, tunasema sasa halmashauri kufanyia kazi yafuatayo, na haya ni maelekezo zetu zote zitoe mikopo mikubwa itakayowezesha vikundi kununua mashine, malighafi na uendeshaji wa shughuli hiyo au biashara hiyo ili kuweza kuanzisha viwanda. Tumesema angalau kwa chini kabisa vikundi vyetu vianze na milioni 20. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ukitoa milioni 2, milioni moja moja, na mimi nimefanya hesabu kidogo, kwa fedha ambazo wana risala imesema kwa vikundi vilivyotolewa wastani unaonekana ni milioni 2, milioni 1 na laki 8. Hii ni hela ndogo ambayo kamwe haiwezi kupeleka kikundi kwenye kiwanda. Tunataka ukopeshaji uanzie milioni 20. Ni afadhali tukachagua vikundi vichache vikapewa milioni 20 vikaanza kiwanda. Tunajua wao wakirudisha wanahamia kwenda kwenye mabenki, na bahati nzuri mabenki yetu hapa wengi wameonyesha kuwa riba ya vikundi vya kina mama hawa wanyonge inaanzia 10% ambayo tunaweza kuimudu, ingawa tutafanya utaratibu wa kuzungumza nao zaidi ili Hii riba iweze kushuka. Mimi naamini wanawake hao tukiwawezesha tutaongeza pato kwa wajasiriamali, kwa sababu bila mafunzo hatutaweza kuwa na bidhaa bora. Bila mafunzo hatutaweza kutunza fedha zetu. Mimi naamini kupitia huko vikundi hivi vitakuza uchumi wa mkoa wa Songwe na wanawake wa mijini. Wanawake wa mijini, biashara zetu zitoe malighafi kwa wenzetu wanaozalisha vijijini, na wanawake tukiwasaidia wenzetu wa vijijini, naamini tutakwenda pamoja. Tunataka mkoa wa Songwe ambao zaidi ni vijiji, wanawake waongeze kipato, na kipato hiki kitokane na viwanda vyetu. Na sisi tunafunguka kama mkoa kuanza maonyesho ya kibiashara ya kimataifa hapa Tunduma mwaka huu, lakini tunaendelea kutafuta fursa mbalimbali. Nimewaambia mwaka huu tutakuwa na tamasha la Kimondo ambalo tutakaribisha watu kutoka mataifa mbalimbali. Mwanze kuzalisha bidhaa ambazo mtaelekezwa, na kipindi hicho kitakuwa mwezi wa 6. Leo tumeona zile feni za kujipepea, eh? Mwezi wa 6 itakuwa baridi, kwa hiyo zile feni hazitahusika. Kwa hiyo tuandae bidhaa ambazo zitafuatana na hali halisi ya wakati huo. Itakuwa ni siku 3, naamini tutatajirika. Wale ambao tutakuwa wajanja zaidi tutatajirika kwa wingi wa watu ambao tunatarajia watakuja ndani ya mkoa wetu au ndani ya tamasha hilo. Sisi tusiwe wasindikizaji, tuwe washiriki kamili, kwa maana ya kuja kuvuna uwepo wa watu katika shughuli hiyo muhimu kwa uchumi wa wanawake na Wanasongwe kwa ujumla. Wanawake oye! Wanawake walio vijijini ndio ambao wengi, na kama mlisikiliza shairi lile, ndio ambao wengi wananyanyaswa na kuonewa, wanapigwa na kudhulumiwa hata mali zao kule kwenye vijiji. Lakini tunazungumzia kumwezesha mwanamke. Mwaka kesho tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka wanawake wengi na shime tukashurutishane, wanawake wengi wakagombee nafasi za uongozi. Wakagombee nini? Ndani ya mkoa wetu tunavyo vijiji 307. Kati ya wenye viti kwenye vijiji hivyo 307 mwanamke ni mmoja tu. Hii haikubaliki. Na huko ndio kwenye ukatili, huko ndiko ambako wanawake wanaonewa, wananyang'anywa jasho lao. Shime sasa, wanawake tujitokeze, tuwashawishi wenzetu wenye uwezo na tuwaunge mkono. Wapiga kura wengi ni wanawake, kweli si kweli? Wapiga kura wengi kijijini. Kauli mbiu ya mwaka huu inamlenga mwanamke wa kijijini. Kwa hiyo tuhimize kubwa, tuwashawishi wanawake wenzetu na tuwapigie kura, tuwafanyie kampeni na tuwapigie kura ili waweze kushika uongozi kwenye serikali za vijiji vyetu. Lakini kwenye mitaa 71 ya Tunduma wako wanawake watatu tu ndio wenye viti wa mitaa. Na mimi naona wanawake wa Tunduma mmechangamka, kulikoni mkabaki watatu tu ndio wenye viti? Wanawake oye! Wanawake mpo mpo? Nguvu inaanzia kwenye uongozi. Mimi leo na nguvu hapa kwa sababu nimepewa nafasi ya nini? Ya uongozi. Kwa hiyo tunataka kwenye uchaguzi mwaka ujao wanawake waombe hizi nafasi, tuwashawishi wenzetu Shiriki kuwafanyia kampeni, lakini vile vile tuwapigie kura. Wanawake oye! Tunaweza hatuwezi? Haya, vitongoji viko 1493. Wenye viti wa vitongoji na nimepata kwa Mbozi tu wako 13. Hii haikubaliki. Tuungane kwa pamoja, tupendane, wanawake tunapendana na tusaidiane kuhakikisha kuwa mwanamke huyu anahama kutoka kwenye hali hii ya uduni, kwenye hali hii ya manyanyaso, na tuende mbele zaidi. Na hiyo nimesema tu kwa viongozi ndani ya vijiji, kwa sababu kauli mbiu inamlenga mwanamke aliyeko vijijini, lakini bado tuna madiwani, bado tunao wabunge. Tujitahidi sasa kuhakikisha kuwa wanawake nao wanashika nafasi za uongozi, ili nao wakiwa kwenye nafasi hizo wazitumie katika kuwakomboa wanawake wenzao. Wanawake oye! Wanawake safi! Mkoa wa Songwe oye! Magufuli rais wetu oye! Mungu ibariki Songwe, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, lakini Mungu abariki wanawake wote. Asanteni sana.
Makofi mengi. Kina mama mpo?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.